On to the next one kutoka kwa Banana Zorro ni kuhusu Mshua, mzee Zahiri Zorro. Yeye anasema kwamba babake amekuwa akipata show nyingi sana kuliko hata yeye. Umeona, yes, tunafahamu kwamba mzee huwa anapiga mashow mengi kwenye mahoteli na nini. Anasema sasa hivi mzee anapokea simu nyingi sana kutumbuiza kwenye mahoteli makubwa makubwa, na sasa hivi yuko kwenye mpango wa kuunda bendi nyingine, yes, ambayo itakuwa inafanya kazi hizo. So Mshua bana, Mshua yuko vizuri kinoma kushinda Banana Bat. Michongo ndo hivyo ilivyo yani. Sasa amepiga story kamili na E News Banana Zorro.
Kwamba kitu kimoja, unajua watu wengi wamekariri, unaposikia mtu anafanya muziki anafikiri kufanya muziki ni kumuona kwenye TV. Yaani ukimwona leo kwenye TV asubuhi katoa nyimbo mpya anafanya muziki. No, Dingi anafanya muziki muda wote kabla sisi hatujazaliwa, anafanya muziki mpaka sasa hivi anafanya muziki, ama hotel makubwa yote Dingi ana contract huko kote anapiga kila siku. Kwa ufupi Dingi anapiga show nyingi zaidi ya mimi ninazozipiga. Sema kwamba tunakuwa tunamwazima mara kadhaa kuja kwenye band, anakuja tunafanya naye mara kadhaa. Kwa sababu sasa hivi yuko busy pia sana, anataka kufanya band yake. So yeah, tumempa space. Yeah.
Watu wanasema mzee kama umri umekwenda kidogo, labda angeupa nafasi mziki aweze kupumzika nyumbani kutokana na swala la umri.
Rambo kamzidi mzee Zorro miaka 10. Sasa hapo ibaki na swali hilo jibu nafanya. Sasa Rambo mpaka sasa hivi anabiduka kwenye madaraja huko. Sasa tutakuwa kuimba tu na kupiga gita. Alafu unajua muziki, sanaa pia haina umri, kwa sababu sanaa ni kitu ambacho kinatumia zaidi kama ubongo wako na uwezo wa kuendelea kucreate na kutunga vitu, na kama unasema older the wine, sweeter the taste. Kadri unavyozidi kuzeeka na kuwa legend, yani kuwa yule legendary Muhambe na kuwa yente.
Kwa hiyo tungependa kumuona mzee akiendelea kufanya mziki.
Of course, of course, yeah. Sisi tunafanya muziki mpaka mwisho wetu. Yani, no way, hakuna kitu chochote kutusimamisha. Hakuna mawazo ya binadamu, kwa sababu kama mawazo ya binadamu mengi yashakuja kusema kwamba like, hey Banana, you can't do this, you can do that, now you can't try this, somebody anatakiwa aje kukuandikia wewe hiki na hiki na hiki, then baadaye ikashindikana vitu vyote, kwa sababu tukasema like the end of the day hili ni wazo linaloishi na tunaamini katika hilo wazo, yeah.
Ushakatishwa tamaa na watu kuhusiana na swala lako la mziki?
Every day hiyo ni kitu unakutana nacho kila siku, kwa sababu generation inabadilika, vizazi vinabadilika. Kwa sababu kwenye muziki kuna wasanii, afu kwenye muziki kuna ma CEO wa sanaa. Umenisoma? Hao ma CEO wa sanaa wanabadilika kila siku. Katika kila baada ya miaka 3 kunakuwa na mabosi wapya katika sanaa hiyo kwa namna moja au nyingine. Sasa wanakuwa na version zao nyingine. So cha msingi ni kusimamia misingi. So we get that, lakini tumekuwa tukipata kukatishwa tamaa tokea tunaanza. We believe in what we do. Yeah.
Mfumo wa industry yetu saizi nini kibadilike kusudi tuwe na wasanii wengi wapya?
Mfumo wa sasa hivi ni mfumo sahihi zaidi kuliko wakati wote, kwa sababu sasa hivi umekuwa kibiashara zaidi. Kwamba pembeni tu ya kuwa na kipaji lazima ujiongeze, kwa maana kwamba lazima uwe na timu, uwe na vitu ya kuandaa, kufikiria, kuwaza leo upige African print au leo upige nini. Sio kama zamani unatoka tu shati lako la zamani unaichukua unasema tuanze kwenye red carpet. Yeah. Yeah. Kwa hiyo tunashukuru kwamba sasa hivi tumejifunza, kwa sababu tumeinspire watu wengi kufanya muziki, lakini pia wengi ambao tumewainspire kufanya muziki ndio sasa hivi kama mimi binafsi wanani-inspire kufanya muziki kisasa. Kwa hiyo mimi naweza kusema sasa hivi ukinitazama kwa sababu tume lose my weight nini, ma six pack kama coming soon hivi. Yaani tumeanza kwamba kujibrand upya, kuanza upya, kutengeneza njia za kisasa.
Wewe huoni tatizo tofauti na wasanii wengi wa zamani wakiangalia game wa saizi wakwambia, ah, game bwana saizi imejaa longolongo nyingi, sijui nini na nini. Wewe huoni tatizo?
Au uoga tu, watu wengi wanaogopa. Kwa sababu like kama huja maintain muonekano wako, of course ama ukikutana hapa na wasanii wa sasa hivi utakimbia tu, kwa sababu like utakuwa uuzi. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba wache uoga tu, usiogope. Unaogopa nini? Kwa nini unamuogopa msanii mpya? Wewe ushasema wewe mkongwe bingwa kabisa Mike Tyson. Sasa kwa nini umeogope Floyd Mayweather sijui nani nani? Wewe fanya tu muziki wako, kwa sababu the end of the day huwezi kuamini wasanii walioanza mwanzo, tulioanza mwanzo, tuna mtaji mkubwa wa followers, kwa sababu mafans wetu sisi wengi ni mafans wale wa dhati, hawaachi, hawachoki, watatufuatilia, watakupigia simu. Wasanii sasa hivi wachache wanapiga simu kuambia toa nyimbo mpya. Mimi hapo ukiingia kwenye email yangu, email buku 3, toa nyimbo. Umeelewa kazi hiyo? You see. So like, kwanza tunashukuru mafans wetu sana, kwa sababu hasa mafans wangu kwa kuendelea kuwa na subra. Na nawasikiliza, punguza mashavu kama mashavu yanaanza kupungua kidogo hivyo hivyo taratibu.
Kwa hiyo wasanii wa zamani tunaondoka tunasema waache uoga.
Tuache tu uoga. Yaani nyakati, twende na nyakati. Ukiogopa kubadilika nyakati, nyakati za kubadilisha.
Ja mwilini, sio moyoni pekee. Sitani kanami, niseme nini? Ah, useme nami. Sitani kanami, kanami. Hebu sema kitu gani unataka nifanye?
E bana, story nyingine kubwa kutoka pande za Bongo leo kwenye E-News namhusisha Petitman. Yeye anasema kwamba alikaa kimya baada ya COVID-19 lile janga, so now anarudi rasmi kusimamia wasanii ambao kwa kipindi cha nyuma tumeona kuna wengi alikuwa akiwasimamia, fanya kazi na kina Country Boy, you know man, kina Young Lunya na wengine kibao ambao walipita kwenye mikono yake, but muda sio mrefu ataachia single mpya, lakini ndio itakuwa series ya wao kuachia ngoma kwa ngoma, lakini pia kutambulisha wasanii wengine ambao watakuwa chini ya Petitman. Umeona, amenyosha maelezo zaidi kupitia E-News.
Unajua ni hatujafanya ni kazi ambayo ni kuachia official, umeona? Kwa sababu ya janga lilokuwa limetukumba la corona hapa, ilifanya sisi yani kazi nyingi yani kusimama, yani kama ni kushoot videos na kama EP ya Jolie ambayo nilikwambia itakiwa nitoke nitangia ni mwezi wa 5, lakini kutokana na janga la corona ndio vitu ndio kwanza vimeanza ni kufunguka. Kwa hiyo hakuna ni project ambayo niliyoachia ikawa niko nayo serious sana, umeona? Ukiacha ambazo nimezishoot tayari na kina Nskana kina Traveler, umeona? Kwa hiyo ni sio kwamba kazi hatuna, tunazo, lakini tunaangalia ni upepo. Na vile vile nimeona Jolie amekaa kimya kwa kipindi kirefu, na mtu ambaye anafanya mziki mzuri, na mwenyewe ni mmoja wa watu ambao wanajua kwamba binti anafanya mziki mzuri. Kwa hiyo nipo katika ni kumtengenezea misingi ya yeye kutoa ni burudani nzuri kwa mashabiki wake na kwa waalikwa ambao atawaalika ni siku ya EP yake, wataona kitu kizuri sana kutoka kwake, na hakika watafurahi na wataona kabisa mziki wa Jolie umekuwa na unaenda mbali zaidi.
Nuh Mziwanda vipi?
No Mziwanda tuko naye na madude anayapiga ni kama kawaida. Kwa hiyo kama nilivyokuambia mzee, tulikuwa tupo ni kimya ni muda mrefu sana kwa issue ya corona, umeona? Lakini sasa hivi yani kama unavyoona tuko free na kazi zinaendelea. Kwa hiyo tukae tu mkawakula. Siku sio nyingi yani.
Naona msanii wako Nuh Mziwanda karudiana na watoto wake sasa hivi. Maisha yanaendelea. Wewe ndio ulikuwa mshauri wa kuhakikisha kwamba Nuh Mziwanda anarudiana na watoto wake ama ni yeye mwenyewe?
Mimi sio sana ni kwenye mambo ya mahusiano. Mimi mara nyingi mambo ya kazi, lakini ni mahusiano waga naachaga pembeni bro. Yeah man.
Ni sahihi unaona akiwa kwenye mahusiano na mtu ambaye alikuwa mke wake?
Mimi unajua ni sijui alivyokutana, sijui ni mahusiano yao anayapeleka vipi, umeona? Kwa hiyo kwa mimi kwa upande wangu naona sijui wenyewe wamekaa wamekubaliana vipi yani. Makubaliano yao ndo mimi sina shaka nao yani. Mimi kama upepo tu.
Nilipita kwenye comment fulani fulani hivi za Kimbea, watu wakasema kama wanaona kuna kapo fulani hivi kati ya Petina na Wema, watu ambao wanaendana ile fresh, kama ikitokea lolote kwenye mambo ya mahusiano, Watanzania wametia baraka zao. Wewe na Wema Sepetu ni vipi?
Haiwezekani.
Kwa nini
Kama mshikaji wangu hatuwezi kuwa tuna mahusiano ya kimapenzi tena. Na mshikaji wangu tushashibana sana yani. Yaani haiwezekani.
kinashindikana nini wakati Wema yuko single, wewe uko single?
Bro, nishakwambia haiwezekani, na naambia inashindikana nini? Haiwezekani kitu kama hicho.
Hukuwahi kufikiria
No, haipo kwenye mawazo yangu wala akili yangu.
wala hukuwahi kumtamani Wema katika maisha yako yote?
No, haijawahi tokea. Kabisa.
So Peti msiri sana. Tulia kwanza.
Tuendelee.
Peti msiri sana.
Kwa nini hamna?
Unakuwa mtu wa kuficha ficha mambo mengi sana kimya kimya.
No, no, no.
Umeonekana mshauri mzuri wa Wema Sepetu na mambo mengi ambayo anafanya Wema, wewe uko nyuma yake, bana fanya hili, fanya hili, fanya hili. Ushajaribu kumpatanisha Wema na Kajala?
Sipendi sana kulizungumzia hilo swala, ni kwa sababu ni swala ambalo ndo liko kwenye trending sana kutokana na kauli ya Wema aliongea, na kama ulivyomsikia alivyoanza ni kuongea, alianza na mimi kwanza pembeni, akaniambia Peti, nilikwambia na nitakwambia. Kwa hiyo bado sijakaa kukutana naye kuniambia kitu husika na nini, lakini hizo process kwa upande wangu mimi zilikuwepo zinafanyika za kumaliza tofauti zao, na nina plani hiyo. Yeah.
Kwa nini unahisi Wema hayuko tayari kumsamehe Kajala ama Kajala hayuko tayari pia kuwa na ukaribu na Wema Sepetu kama ilivyokuwa zamani?
Sijasema ni mtu yote kama yuko tayari, si kwa Wema wala ni si kwa Kajala. Wale ni marafiki na washakuwa marafiki nusu ya ndugu. Kwa hiyo matatizo yanatokea kwa binadamu tu, sisi tunakosana, mwisho wa siku tunapatana, kuna kufa. Maisha yenyewe mafupi sana, natakiwa tupendane hivyo yani. Kwa hiyo nipo kwenye hilo zoezi na najitahidi yani sana nilikamilisha hilo zoezi na nitalikamilisha, I promise you bro.
And you wonder why we not friends no more.
Oh, this is why we're not friends anymore? Because you didn't want to get stuck in Jumanji? I don't think so. We're not friends because I'm not cool enough to hang out with you, so you pretended not to even know me anymore until you needed me to do your homework because you couldn't do it yourself. No wonder you don't know anything about westward expansion.
Ni time ya E-News Big Stories kutoka nje ya mipaka ya Bongo. Leo tunakuletea story kutoka kwa jamaa anaitwa The Rock. Yeye ni moja ya maakta ambao wametajwa na jarida la Forbes kwamba anaingiza hela nyingi zaidi hasa kwa mwaka 2019 2020. Hii ni kwa mujibu wa takwimu ambazo zimefanywa kuanzia mwezi June 2019 mpaka mwezi June 2020. So kwa mara ya pili mfululizo anatajwa The Rock kulingana na biashara ambazo anazifanya, lakini pia filamu ambazo zimemuingizia hela nyingi zaidi. Nikukumbushe tu kiasi cha pesa ambazo ametaja nacho The Rock kwenye hiyo orodha ya maakta ambao anaongoza kulipwa hela nyingi zaidi, alikuwa na US dola milioni 87.5 sana milioni bilioni 200 za Kitanzania ambazo ameziingiza mshikaji kwa mwaka mmoja tu, yani 2019 June 2020 June. Lakini pia ameingiza kiasi kingine kingi zaidi kupitia biashara ya nguo za mazoezi ambazo anafanya, lakini pia biashara nyingine nyingine tofauti ambazo yuko nazo. Yo, that's The Rock. Kwa hiyo ukitaka kutaja actor ambaye ameingiza hela nyingi zaidi sasa hivi duniani, basi huwezi kumwacha The Rock kwa sababu The Rock ndo anashika namba moja. You know man, ebana tufanye kazi. Umeona eh? So tunapiga michele mingi kama hiyo. Mchango unakuwa ni big, mchango unakuwa ni dig. Sawa, eh? That's E News Big Story kutoka nje ya mipaka ya Bongo.
You killed him!
Fritz, you lunatic! Chill out. He'll be back.